TV. Furaha Kiganjani.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, Hamida Mussa Hamisi, amewataka benki ya CRDB kupitia mradi wa kuwawezesha wakulima wadogo wadogo kuangalia upya na kufanya uhakiki wa makundi ya wakulima wa mpunga na mazao mengine ya mbogamboga waliyoyachagua kabla ya kuidhinisha fedha kwa ajili ya utekelezaji wa mradi huo. Akizungumza na uongozi wa benki hiyo pamoja na wajumbe wa jumuiya ya wakulima waliofika ofisini kwake kwa lengo la kutambulisha mradi huo kabla ya kuanza kutekelezwa katika mkoa huo, kiongozi huyo amesema hatua hiyo ni muhimu ili kuhakikisha fedha zinatolewa na zinawanufaisha walengwa kwa ufanisi.
Na mmezungumza kwamba watasaidiwa kupitia jumuiya zao. Je, tumeshazitizama hizi jumuiya nyenendo zao huko nyuma zinafanyaje kwenye mambo mengine? Kwa sababu tusiingize pesa pahala ambapo zikaja zikawa hazisaidii. Na nakumbuka kwenye fedha zile watu sisi mwanzo tulisema vikundi. Nadhani katibu nakumbuka tulianza mjini. Lakini baadaye ikaonekana kumbe kuna mtu mmoja mmoja ukimpa hii pesa atafanya vizuri kuliko kikundi. Enda through jumuiya. Lakini hiyo jumuiya kweli itafanya vyema? Lakini ikiwa yupo mkulima ambaye hayupo kwenye jumuiya lakini anafanya vizuri, hatuoni haja na yeye kumpa hiyo nafasi akafanya, ili mradi tu tija na dhamira iliyokusudiwa ikapatikana. Maana hivyo vitu lazima vyote tuvitizame. Kwa hiyo mimi nachokitizama ni kwamba tunatoa, tunapata. Haturudishi fedha, kwa maana hapa hatutakuja kugombana kwa sababu wametuwekea kubwa. Lakini pia huo mpunga unaozalishwa akishatoa gunia zake 20 akivuna, ukimwambia gunia 5 unarudisha mkopo, anaweza pia akaresist. Tumeshaweka mechanism nzuri ya kujua kakopa kapewa pembejeo zipi, na kila pembejeo, yani katika hayo mafunzo anaelewa kabisa kwamba nitarudisha hiki kwa pembejeo hizi nilizopewa. Yani hiyo iwe very clear mapema na iwe clear maanake kwamba watu wetu hao wana tabia moja, wakati tunawapa mafunzo ya kupata wanasema tumeelewa, lakini wakati wa kufanya kile tulichokielewa kule, hapo tena ndio inakuwa mbinde.
Naye meneja msimamizi wa biashara ya CRDB tawi la Zanzibar, Abdalla Duchi, amesema benki ya CRDB kwa kushirikiana na mfuko wa Benki ya Dunia GSF imedhamiria kutatua changamoto za wakulima wadogo wadogo na wazalishaji katika mfumo endelevu.
Tumekuja mkoa wa Kusini leo kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kumwasilishia mpango wetu ambao utasimamiwa na mradi wa Taka TDP. Taka TDP ni mpango ambao unasaidia kutatua changamoto za wakulima wadogo wadogo na wazalishaji na mnyororo wa thamani, lakini katika mfumo endelevu. Tunashirikiana pamoja katika mfuko huu na Mfuko wa Dunia GCF kwa kuhakikisha kwamba wakulima wadogo wadogo wanapata fursa ya kuzalisha mazao yakiwa katika uendelevu, lakini pia kwa gharama nafuu, ili waweze kupata soko la uhakika kwa ndani ya nchi, lakini vile vile kwa nje ya nchi. Mradi huu tunashirikiana na Wizara ya Kilimo ya Zanzibar, lakini pia na jumuiya za wazalishaji ili kuhakikisha kwamba tunafanya kitu ambacho kitakuwa kina faida kubwa sana kwa wananchi wenyewe, wakulima, lakini pia jamii yetu ya Zanzibar.
Kwa upande wa mratibu kutoka benki ya CRDB Stanley Kinemela na mkurugenzi mkuu wa Uwamwema Salum Rehan amesema mpango huo si unalenga kutoa mikopo na pembejeo bora kwa bei nafuu, bali pia utawezesha wakulima kupata mafunzo ya kisasa ya kilimo cha mpunga, mboga mboga pamoja na mikopo yenye masharti nafuu.
Zana au mbinu mbadala zitakazowawezesha wao kufanya kilimo chao kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Katika mradi huu benki ya CRDB inashirikiana na mfuko wa maendeleo wa dunia unaitwa Green Climate Fund. Ni mfuko ambao kimsingi unachangiwa na mataifa yaliyoendelea, lakini kuzisaidia nchi zinazoendelea katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Sasa andiko lenyewe tulipopeleka kule GCF tulizungumzia kilimo na hasa mazao ya chakula, kwamba hawa wakulima wetu wadogo na wakati wakubwa kidogo wanaweza wakahimili. Kuna mabadiliko ya tabia nchi, mvua zinaweza zikawa nyingi wakakosa, mvua zinaweza zikakosekana kabisa hawapati. Kwa hiyo sasa tufanyeje? Kwa hiyo kupitia ile andiko kuna teknolojia au mbinu mbadala ambazo tunaweza tukawakopesha wale wakulima wetu wakaweza kufanya kilimo chao, kuongeza tija, lakini pia kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Sasa una mnasaba huo kwamba mpunga ule utabakia vizuri, lakini tuna mbegu nyingine ambazo ziko bara, kwa tutazigawa kulingana na zoni. Zoni hii ikipanda mbegu hii mwaka huu, mwakani itapanda hii, au msimu ujao itapanda huu. Lakini tunataka tulime mara tatu kwa msimu, tunataka tujaribu hivyo, lakini kama haikwenda vizuri kulingana na maji, upatikanaji na hali ya mazingira yalivyo, tuna uhakika mara mbili tunaweza kulima. Tunalolitaka ni kuongeza uzalishaji kuliko kutoka hapa palipo sasa hivi kwa ploti moja huwa tunavuna kati ya kilo 15, 18 twende mpaka 20 na ambazo wenzetu wanazipata hazina wasiwasi. Na hilo inawezekana kwa sababu tutapanga watu pamoja na mabwana shamba waliokuweko, lakini kuna watu ambao tutawapeleka wanatoa taaluma hasa hii. Kwa hiyo mimi kama mtaalamu mkuu nitapiga darasa hilo kuhakikisha hao watu wanapata ile knowledge hasa ya kuwapa wakulima ambao watazalisha kwa kiwango hicho kikubwa.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mimi ni Subira Salum.